Hivi unamkumbuka mwanadada wa Kitanzania ambaye ni maarufu kwa kusakata kabumbu ambaye amewahi kupostiwa na aliyekuwa rais wa Marekani Donald Trump? Kwa sasa unajua hali yake ikoje na nini ambacho anakifanya? Huyu hapa.
Biashara mpira nimesimama, natembeza biashara yangu tu na beseni langu nimeliacha saa hizi. Nakuwa na biashara yangu mwenyewe natembeza matunda tu.
Leo tumekutana na Bi Hadhara. Hadhara umaarufu wake mkubwa hapa nchini Tanzania ni kusakata soka. Na kama unakumbuka kuna wakati rais wa Marekani aliyepita Donald Trump aliweza kumposti kupitia akaunti yake ya Twitter, lakini pia amejipatia umaarufu katika maeneo mbalimbali, hususan kipaji chake cha kuweza kuchezea mpira. Leo hii tumekutana naye maeneo ya Ilala Boma. Ana mengi ya kuzungumza, pengine kipi ambacho kimemsibu hadi sasa unamuona asukumi tena kabumbu uwanjani ama kwenye matamasha mbalimbali. Ilimbidi amwage machozi kidogo kabla ya kuzungumza naye. Biashara anayoifanya kwa sasa ni kuuza matunda. Nini hasa ambacho kimemsibu? Hadhara, habari yako?
Salama kaka, mzima?
Nzima za masiku.
Safi.
Tukio la mwisho kukutana na wewe ilikuwa katika mkutano wa mkuu wa wilaya aliyepita wa Ilala Sophia Mjema maeneo ya Buguruni.
Ndio.
Pengine tangu kipindi kile hadi leo hii kuna shughuli yoyote ya kimichezo ulikuwa ukiendeleza ama kuifanya?
Mimi kwa kweli tangu kipindi hicho nimesimama kwa muda kwanza. Kutokana kama hivyo unavyoona naumwa kwanza, hizi maisha yamekuwa magumu. Sina biashara yote na kutegemea mpira tu, kipaji changu ndio nafanya show, wanangu wanapata riziki. Kwa kweli nimekuwa na maisha magumu sana.
Kwa maana hiyo mchezo wa mpira umeacha ama unaendelea nao?
Mpira kwa sasa nimesimama kwa kweli, nataka nianze biashara ili niweze kulea watoto wangu.
Kwa nini mpira umesimama?
Nimeamua niache kaka, kutokana kwanza support hapa Tanzania bado sana. Wenzangu wenye vipaji yote wana thamani, lakini mimi kipaji changu bado sana.
Lakini kuna kipindi ilitangazwa kwamba umepata wadhamini ambao watakuwezesha pengine kukuza kile kipaji ambacho unacho na kukuendeleza kimaisha. Imefikia wapi?
Kwa kweli wadhamini walikuja kutoka nchini South Africa wakiwepo Nike, lakini walipofika Tanzania wakashindwana na baadhi ya watu wa michezo, walikuwa wanataka mkataba wa miaka 10, wakaambiwa wapunguze. Sasa wale watu naona wakawa wamekataa, wakaamua kuondoka na kuniacha.
Lakini ambaye alitakiwa kuingia makubaliano si wewe, kwamba pengine mkataba uwe wa mwaka, miezi ama miaka kadhaa. Kwa nini?
Mimi nilikubali, lakini kuna watu kaka wa pembeni, unajua mimi sina meneja mpaka sasa hivi wa kuniongoza, sina kwa kweli. Kazi zangu mimi najiamulia mwenyewe, yani ninaridhika na kile kidogo. Najiamulia mwenyewe kwenda sehemu fulani nafanya kazi.
Sawa, kwa hiyo kikubwa ambacho unakihitaji kwa sasa ni kipi?
Mimi ombi langu kwa serikali, kwanza naomba nimuombe Mama Samia, Mheshimiwa Rais, kama unanisikia mamangu, naomba msaada wako. Kazi zangu zina mwisho, umri unaenda, na nikiangalia nina watoto na kwenye familia mimi ndio kioo cha jamii. Kwa kweli ninaomba msaada. Ninaomba mama msaada, ikiwemo mtaji kwanza nianze biashara na vifaa vya ujenzi nimalize nyumba yangu ili niweze kuhamia kukaa na watoto wangu. Nilibahatika kujenga katika hizo pilika pilika zote za kwenda nchi tofauti. Kwa sasa tu kwenye mtandao ninaonekana, ninaambiwa Afrika ni watatu, Tanzania namba 1, lakini thamani yangu iko wapi? Ninaomba kama kuna yeyote anayenisikia ombi langu, nisaidiwe jamani, maana watu wananiita star, mimi sio star, mimi najiona ni raia tu wa kawaida. Ni raia tu, sababu ni shida nyingi sana zinanikabili. Ukiangalia umri unaenda, nategemea mpira mpaka lini? Ndio maana nimekuja kuwaomba waandishi wa habari mnifikishie ombi langu.
Sawa, mwingine anaweza kusema kwamba pengine show ambazo ulikuwa ukizifanya za mpira zimekupa manufaa kiasi kwamba ulikuwa ukiingiza pesa nyingi sana ikilinganishwa na vile hali halisi ambayo uko nayo kwa sasa. Pengine kipi hasa ambacho unaweza kukisema?
Mimi kweli nilikuwa naenda nje. Ni kwenda nje wananilipa kwenye mashindano na nilishinda Afrika watatu, Tanzania namba 1 freestyle. Na nikapata kampuni ilikuwa ni Premier Bet. Kabla haijanisimamisha mkataba nilikuwa nafanya nao kazi vizuri. Kwa kweli wananitunza. Hata nikiwa na tatizo saizi naomba msaada napewa. Kwa kweli wapo wananisaidia. Ila nimeomba hata kama kuna kampuni basi wanipe hata ile kazi ya kutangaza pia itakizi mahitaji yangu.
Kaka, nina changamoto, ndio maana nimeomba kama mnaweza hata saiti kwangu mimi nitawapeleka Chanika. Naomba salamu zangu mumfikishie kaka Harmonize. Mungu ambariki kwa mchango wake, madirisha nimeweka, kwa kweli namshukuru sana. Mungu ambariki, alininunulia madirisha mawili ambayo nimeyapachika sasa. Kweli naomba nimshukuru sana. Kama watataka mimi napatikana Chanika mwisho. Namba yangu ya simu mimi napatikana ambayo ni 0717 17 13 86. Na ombi langu jamani, hasa kwa Mheshimiwa Rais, yani mama, naomba msaada wako. Nadhani unatambua kipaji changu na umeshanitunza sana kwenye maonyesho ya Nane Nane. Kama unanisikia mama yangu, ninahitaji msaada wako nimalize nyumba yangu, nikae na familia yangu. Mimi ni mama wa watoto. Ni hayo kaka.